Salamu alaikum. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi linapenda kutoa shukrani zake za dhati kwa wananchi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ujumla kuhakikisha kwamba hali ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi unakuwa shwari, na kweli mpaka sasa hivi ni shwari. Ndugu wanahabari, ni kwamba mnamo tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 5:30 za asubuhi, ndugu au mtuhumiwa aitwaye Baraka Mohamed Shamte, yeye ana umri wa miaka 83, yeye ni mkazi wa Mkunazini, alifika katika kituo cha polisi cha Madema kwa kuitikia wito wa jeshi la polisi baada ya kutuhumiwa kwa kosa la kutoa lugha ya uchochezi kwa viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa njia ya mtandao. Aidha, baada ya mahojiano hayo, mtuhumiwa huyo alipewa dhamana, wakati sisi jeshi la polisi tunaendelea na upelelezi wa shauri hili. Ndugu wanahabari, jeshi la polisi mnamo tarehe 12 mwezi wa 6 majira ya saa 12:30 za jioni tulipokea taarifa kutoka katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwamba huyu bwana Baraka Mohamed Shamte amepata majeraha baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana huko maeneo ya Unguja Ukuu katika mkoa wa Kusini Unguja. Aidha, jeshi la polisi lilifika hospitali hapo na kuangalia hali ya nini, lakini ni mahojiano yaliendelea na mpaka sasa hivi bado tunaendelea na uchunguzi wa shauri hilo. Aidha, katika shauri hilo huyu majeruhi anaeleza kwamba yeye alikuwa amechukuliwa na wananchi kama watu sita hivi hapo nyumbani kwake Mkunazini na kupelekwa huko Unguja Kusini, lakini bado mpaka sasa hivi hajawatambua. Ndugu waandishi wa habari, kwa hivi sasa kumejitokeza baadhi ya watu wanatuma picha za upotoshaji katika mitandao ya kijamii ambazo zinaonyesha kukamatwa kwa huyu mtuhumiwa. Tutumie mitandao hii kwa kufuata utaratibu, sheria na kanuni, kwani jeshi la polisi kupitia kitengo chetu cha cyber crime kinachunguza wale wote ambao wanarusha au kupotosha umma kwa kupitia mitandao hii ili kuweza kuwachukulia hatua za kisheria.